KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Uchimbaji mdogo unahitaji mfumo jumuishi unaounganisha taarifa za kijiolojia, fedha, teknolojia, mafunzo, mazingira, masoko na uratibu wa taasisi. Kwa kuwa fedha ni msingi wa utekelezaji wa hatua hizi, sasa nitageukia mifumo ya fedha ikiwemo pendekezo la Benki ya Wachimbaji na Mfuko wa Maendeleo wa Madini Tanzania. Upatikanaji wa fedha ni moja ya masuala muhimu yaliyochambuliwa katika taarifa hii. Bila mitaji ya kutosha, wachimbaji wadogo hawawezi kupata vifaa, kufanya utafiti wa madini, kuendeleza migodi, kuboresha uchenjuaji, kukidhi viwango vya mazingira na usalama au kupanua uzalishaji. Taarifa inaonyesha kuwa wachimbaji wengi wanaendesha shughuli zao kwa mtaji wa chini ya asilimia 10, kiwango chini ya milioni 10, kiwango ambacho hakiwezi kutosha kugharamia utafiti wa kina, vifaa bora, wataalamu, miundombinu na mgodi wala teknolojia ya kisasa ya uchenjuaji. Hata hivyo, taasisi za fedha zimeendelea kuwa na tahadhari kubwa kutokana na vihatarishi vya sekta hii, ikiwemo kutokuwa na uhakika wa kijiolojia, mabadiliko ya bei za madini, dhamana dhaifu, kumbukumbu finyu za biashara na taarifa zisizotosha kuhusu uwezo halisi wa uzalishaji. Aidha, benki zinaongozwa na masharti ya kikanuni. Mikopo yenye dhamana inaweza kufikia hadi asilimia 25 ya mtaji msingi wa benki, huku mikopo isiyo na dhamana au yenye dhamana isiyotosheleza ikiwa na ukomo zaidi. Benki pia zinapaswa kuzingatia uwiano wa utoshelevu wa mtaji wa asilimia 14.5. Kwa hiyo, hata kama benki zina ukwasi, bado zinahitaji taarifa za kijiolojia zinazoaminika, tafiti yakinifu, dhamana imara na uthibitisho wa uzalishaji na mtiririko wa mapato unaotabirika. Bila vigezo hivi, miradi mingi ya wachimbaji wadogo huonekana kuwa na vihatarishi vikubwa vya mikopo. Taarifa ilichambua pendekezo la kuanzishwa kwa benki ya wachimbaji. Kwa muda mrefu, benki hiyo inaweza kutoa bidhaa maalum kama mikopo ya vifaa, uendeshaji wa migodi, mtaji wa uendeshaji, uchenjuaji, uongezaji wa thamani pamoja na mikopo kuzingatia mazingira na usalama.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.